Ni rasmi hivi sasa Simba Sports Club imemtambulisha AUGUSTIE OKRAH miongoni mwa wachezaji ambaye tetesi zake zilichukua muda mwingi sana mpaka ambako hivi sasa na kueleza ni kwamba tayari kila kitu kimekamilika na Simba wamemtambulisha rasmi kupitia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii wakianza na app yao ya Simba App. Mara baada ya hapo ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa tegemeo katika sajili zilizofanyika hivi sasa. Anakipiga katika winga yoyote ile ya kushoto au kulia, ni miongoni mwa wachezaji watakaokuwa tegemeo kwenye kikosi cha Simba katika msimu wa 22 23, na pasina shaka yote ni miongoni mwa nyota ambao watatazamiwa zaidi katika kikosi hicho, huku kocha Zaron Maki akiwa tayari ameshakwisha kutua katika kikosi hicho cha mnyama na kutambulishwa rasmi, na hivyo Okrah anakuwa mchezaji mwingine wa tatu kutambulishwa wa kimataifa ukiachana na Moses Phiri pamoja na mchezaji Victor Akpan aliyetokea Coastal Union na ni Nigeria, na huyu ni Mghana ambaye ana miaka 28. Tetesi zake zilitajwa sana ama zilikuwepo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hivi sasa rasmi ni kueleze Okrah ametambulishwa na inaelezwa kwamba ni miongoni mwa nyota ambao Simba ametumia nguvu kubwa kumpata. Hii ni kutokana na kiwango chake bora, uwezo wake mkubwa. Ni mchezaji wa ndani kwa pale Ghana ambaye ni yeye pekee anayetokea katika ligi hiyo ya ndani aliyepata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Ghana, ukiachana na wachezaji wengine mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa walipata nafasi na walikuwa na nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Simba amempa mkataba wa miaka miwili, atakitumikia kikosi hicho kwa miaka miwili mpaka pale ambako kama kutakuwa na option ama njia nyingine ya kuongezewa mkataba, lakini kwa awali ni miaka miwili ndio ambayo amepewa, na ni mchezaji rasmi wa Simba Sports Club katika msimu unaofuata au utakaoanza, na atasafiri na timu pia kuelekea Misri ambako Simba wanaenda kuweka kambi huko, na kwa kiasi kikubwa pia watasafiri na wachezaji wengine ambao wako tayari wameshakwisha kutambulishwa, na hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kuweza kuona ni nani mwingine atakayetambulishwa wa mwisho kabla timu haijaondoka kesho, au timu itaondoka kisha atatambulishwa akiwa huko. Lakini mchezaji ambaye ametambulishwa hivi sasa ni AUGUSTIE OKRAH. Ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa details zake, lakini pia ukitazama kwa maana ya rekodi zake anaonekana kuwa mchezaji mzuri. Ni kikubwa ni cha kutazama na kizuri ni cha kuangalia ni nini ambacho atakiofa kwenye timu, ataklik kwa kiasi gani, nini ambacho atakifanya, na kwa kiasi kikubwa pia nini atakachokitokea mara baada ya yeye kuanza kazi rasmi na kuwa miongoni mwa wachezaji ambao atakuwa katika mwenendo huo. Baadhi ya nyota wengine ambao walikuwa nje na wameshaanza kurejea ni Clatous Chama wamesharejea, pamoja na Msenegal Pape Ousmane Sakho. Lakini AUGUSTIE OKRAH aliingia nchini na alifanya vipimo na aliingia asubuhi kwa maana ya leo mara baada ya ndege yake kuchelewa, ambako pia tayari alikuwa kila kitu ameshakisha kifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini FA ya Ghana pia walimuomba sana aweze kubaki ili acheze michuano ya CHAN, lakini alikataa na hivyo yuko rasmi sasa ni mwekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo atatambulika kama mchezaji wa nje na haruhusiwi kucheza michuano ya CHAN. Kama unavyofahamu, CHAN inachezwa na wachezaji wa ligi ya ndani, na hivyo kwa sababu ya dili lake hilo rasmi hatocheza katika michuano hiyo. Takwimu za AUGUSTIE OKRAH: mechi 31, mabao 14, asisti 3. Anacheza winga zote kushoto na kulia, namba 10 pia anakipiga. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wanaotazamiwa kuwa na kiwango bora na kizuri, na huenda akawaofa kitu cha ziada pia kwa maana ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Itakumbukwa msimu uliopita walishindwa pia kuwa kwenye nyakati hiyo. Simba msimu ujao itakuwa na wachezaji wasiopungua 7 ambao wote wanaweza kucheza wakitokea pembeni, winga ya kulia au kushoto. Yuko AUGUSTIE OKRAH ambaye tayari ameshatambulishwa, yuko Kibu Dennis, yuko Nelson Okwa kutoka Nigeria, yuko Clatous Chama, yuko Pape Sakho, yuko Moses Phiri pamoja na Peter Banda Wonder Kid kutoka Malawi. Kwa kiasi kikubwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema mpaka hivi sasa klabu ya Simba imemtambulisha saa 7 ya hii leo winga huyo AUGUSTIE OKRAH mwenye uraia wa Ghana. Okrah ni moja kati ya wachezaji bora kwa sasa katika ligi ya nchini humo, na kwa kiasi kikubwa anatajwa kuwa nyota ambaye hadi ligi yake ilikuwa ni mchezaji tegemezi, kama ambavyo tunazungumza wachezaji wengine hapa nyumbani wakiwemo kina Simon Msuva pamoja na mtu kama Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vimewashtua hadi waandishi wa pale Ghana, wakiwa ni pamoja na kutazama ni kitu gani ambacho mchezaji huyo kimemfanya kuweza kujiunga na ligi hapa Tanzania, hasa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikitajwa kwamba ni michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba anakwenda kushiriki katika msimu unaoanza. Na issue ndivyo ilivyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Tuseme kila laheri na karibu kwenye ligi yetu. AUGUSTIE OKRAH ni miongoni mwa wachezaji wanakuja kuongeza. Imekuwa ni nadra sana kwa wachezaji wa Ghana kuweza kujiunga na ligi yetu, ukiachana na mchezaji Bernard Morrison ambaye amekuwa hapa nyumbani, lakini kina Asante Kwasi na wengine tofauti, lakini ni nadra sana, si wachezaji wengi wa Ghana ambao wamejiunga na timu yetu. Kwa hiyo hii inaweza ikawa inafungua uwanja kwa wachezaji wengine kutoka Ghana kuweza kujiunga na vilabu vyetu hapa nyumbani na ligi yetu kwa ujumla.